Kwa majina mimi naitwa Samuel Warega, natokea katika kampuni ya mbegu ya Kibo Seed Company. Pia kwa cheo changu mimi ni mratibu wa masoko na mauzo. Kiukweli tumefurahishwa sana na maonyesho haya ya mwaka huu, yani 2024. Yalikuwa ni maonyesho mazuri kwa upande wetu, kwani tumepokea wakulima na wadau mbalimbali waliotembelea katika shamba letu na katika vibanda vyetu. Kiukweli tumeridhishwa kwa sababu ni wakati ambapo wakulima wameonyesha kuhamasika kutoka katika kile kilimo cha kawaida, yani kile kilimo chetu cha awali. Na sasa hivi wakulima walio wengi wamehamasika na wanaonyesha nia ya kuhamia katika kilimo biashara, yani kilimo cha kisasa. Pia sisi kama Kibo Seed kwa kweli tuko tayari kuwahudumia wakulima, na ndiyo maana tumefika katika viwanja hivi vya Nane Nane na tukapanda mazao yetu mbalimbali ili wakulima waweze kuona jinsi gani kilimo kinaweza kikawa na tija katika maisha yetu. Ukizingatia pia wakati huu tupo katika uchumi ambao tunasema ni uchumi endelevu. Ili uweze kuwa na uchumi endelevu, lazima uweze kuendana na hali halisi ya nchi. Pia sisi kama Kibo Seed, kampuni yetu imezingatia mabadiliko ya tabia nchi kiasi kwamba tumekuja na mbegu zetu ambazo ni bora kabisa, ambazo zinalimwa katika kanda zote, namaanisha ukanda wa chini, ukanda wa kati na ukanda wa juu. Pia wakulima walio wengi wamepitia katika vibanda vyetu, wamejifunza na wamefurahishwa kweli kweli na mbegu zetu na wameonyesha nia ya kuwa pamoja na sisi. Na sisi kama Kibo tuko tayari kuinua uchumi wa wakulima. Tunao wataalamu wa kutosha, tunao wataalamu ambao wako tayari kuwahudumia wakulima popote pale walipo. Kikubwa wakituhitaji, sisi tuko tayari. Hivyo basi maonyesho haya yamekuwa na faida kwetu, kwa sababu kulingana na teknolojia yetu na mbegu zetu zilivyo nzuri na zilivyo bora, mpaka tukaibuka kwa washindi wa pili. Ni jambo la kumshukuru Mungu na pia kuwashukuru Watanzania wote walioonyesha nia na wale waliotuamini wote kwa pamoja. Kwa kweli sisi tuko tayari kushirikiana nao, tupo tayari kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa Mtanzania. Tuwaalike wote wakulima waweze kuhama kutoka kile kilimo cha mazoea na kuja katika kilimo cha kisasa, kilimo cha biashara. Katika kilimo hichi kwa kweli tunapaswa kuchagua mbegu zilizo bora na kuwa na wataalamu walio tayari kuwahudumia popote pale walipo. Tunashukuru sana wakulima na pia tunawaahidi kuwa pamoja nao nyakati zote. Sisi wanakibo tunasema tunaamini katika ubora ulio na uhakika. Asanteni sana. Pia tunawakaribisha wakulima wote Tanzania nzima tunafika. Kibo Seed tuna matawi yetu katika mikoa ifuatayo. Makao makuu Arusha, pia tuna tawi letu pale karibu na stendi ndogo, na pia Makambako tuna tawi. Vile vile tawi letu lingine linapatikana Mbeya pamoja na Mwanza. Kwa hiyo wote watakaokuwa tayari kuungana na sisi tunawakaribisha katika hayo matawi yetu, na vile vile mbegu zetu zote zinapatikana kwa wasambazaji wetu ambao wametapakaa nchi nzima. Kwa agrodealers wote nchi nzima mbegu zetu zinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, naomba watembelee katika tovuti zetu ambazo zinapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Waingie tu online na waisearch Kibo Seed Tanzania, watapata maelezo ya kutosha kabisa. Asanteni sana.